Akiwasilisha taarifa yake, kamanda wa Takukuru mkoa wa Songwe amesema tatizo la rushwa kwa mkoa wa Songwe limekuwa sugu katika halmashauri zote tano, hususan sekta ya manunuzi.
Tumekuwa tuna tatizo kubwa sana la rushwa kwenye eneo la manunuzi mkoa wa Songwe katika halmashauri zote tano za mkoa huu wa Songwe. Lakini katika manunuzi hapo hapo tunakuta kuna matumizi mabaya ya fedha za manunuzi.
Hata hivyo, kamanda huyo wa Takukuru amebainisha kuwa licha ya upande huo wa manunuzi kuwa sugu, lakini kwa kipindi cha miaka miwili kumekuwa na tatizo la matumizi mabaya ya fedha za mapato ya ndani ya halmashauri mbili za mkoa wa Songwe.
Wilaya ya Mbozi na wilaya ya Momba katika maana mji Tunduma, halmashauri mji Tunduma, tuna tatizo kubwa sana la upotevu wa mapato ya ndani. Mapato ya ndani yanapotea kwa kiasi kikubwa, na hivyo sisi Takukuru tumewekeza nguvu kubwa sana hapo kuyafuatilia mapato hayo.
Kufuatia mafunzo hayo yanatolewa na Ofisi ya Rais Ikulu kwa kushirikiana na TAMISEMI na Tume za Uadilifu yanayolenga kupunguza na pengine kumaliza kabisa tatizo la rushwa, nini mikakati ya mkoa?
Sasa kwa upande wangu mimi kama katibu tawala wa mkoa au kwa upande wa ngazi ya mkoa, ni hatua gani ambazo tunaweza tukazichukua kufuatia taarifa ile? Ni kwamba mkoa tutawasiliana sasa na kamanda huyu wa Takukuru ili kusudi aweze kueleza kwamba katika hatua hizo ambazo anazichukua ili afanikishe, pengine anahitaji mkoa, uongozi ngazi ya mkoa tumsaidie nini hasa.
Hata hivyo, wilaya ya Songwe imetajwa kuongoza kwa rushwa za moja kwa moja, huku wananchi wakitajwa kuwa waoga kutoa taarifa pindi wanapoombwa rushwa hizo. Rose Magwe, Azam News, Songwe.